Lakini alijichafua na kujitakasa kwa wakati mmoja. Anayeanza kupiga ni Mzamiru Yasin. Anayeanza kupiga ni Mzamiru Yasin Saidi dhidi ya Djigui Diarra. Ngoja tuone, anapiga hatua zake. Mzamiru Yasin anamwambia uliko kwenda sipo. Mzamiru Yasin Saidi anatabasamu, lakini pia ndivyo ambavyo wanatabasamu mashabiki wa Simba popote pale walipo. Baada ya roho kudunda, sasa tabasamu linatoka kwa mashabiki wa Simba baada ya mkwaju wa kwanza wa penalty kuzama kambani kutoka kwa Mzamiru Yasin Saidi Selemba. Sasa ni zamu ya Stephane Aziz Ki, mwamba wa Wagerugu, master key behind the ball. Penalty ya kwanza kwa wananchi, dhamana imepewa kwenye mguu wa kushoto wa Stephane Aziz Ki. Amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Ali Salim Katoro alibashiri upande, lakini hakuweza kuinasa. Hapa ndipo ambapo Ramangozi anadanganyika, amedanganyika kwa tui akidhani kwamba ni maziwa, iliyomchanganya ni rangi nyeupe. Macho kwenye mpira, macho kwa mlinda mlango. Moses Phiri umekwenda jukwani, mnaotafuta mpira tuambiani kwa sasa umefika wapi? General Moses Phiri anaonja joto ya dabi. Penalti yake inayetafuta wapi alipo mawingu yaliyojaa giza katika jiji la Tanga. Akauangalia ule kama ambavyo anautazama mwezi ukiwa unaandama, ndivyo alivyotazama mpira ambao umepaa juu ya lango. Simba wamekosa mbili na kufunga moja, Yanga wamepata moja na kukosa moja. Anayepewa jukumu kwa sasa ni Pacome Zouzoua, fundi wa mpira kutoka Ivory Coast, the MVP Pacome Zouzoua. This is a game of goalkeepers. Ali Salim Katoro ananyakua mkwaju wa pili wa penalty. Ali Salim Katoro anampa ukaribisho mchungu Pacome Zouzoua katika mpira wa Tanzania. Atakumbuka kwamba alicheza dabi, ila atakumbuka kwamba mkwaju wake wa kwanza wa penalty ulidakwa na Ali Salim Katoro katika uwanja wa CCM Mkwakwani katika fainali ya Ngao ya Jamii. What a moment. What a moment. Pacome Zouzoua anakosa mkwaju wa pili wa penalty. Wamekosa mbili, wamefunga moja moja. Na ni penalty ambayo inakwenda kupigwa sasa na Willy Essomba Onana. Amechagua kushika mdomo Clatous Chota Chama. Wewe umechagua kushika nini? Willy Essomba Onana into the back of the net. Willy Essomba Onana anakataa kufanya kile ambacho alikifanya Saido Ntibazonkiza na Khalid Aucho. Anaweka kambani mkwaju wa penalty. Alichokifanya Djigui Diarra ni mtu ambaye ametikisika tu kama mtete uliopigwa na upepo. Sasa ni zamu ya jeshi yao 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 Kouassi Attohoula, nyota mwingine mpya wa Young Africans katika jukumu jipya la kupiga mkwaju wa penalty kwa wananchi. Haya, Yao Kouassi mbele ya mlinda mlango Ali Salim Katoro. Jeshi! Sio kila jeshi linashinda kila vita.
Kutana na msitu mzito wa Ali Salim Katoro kwa mara nyingine tena, penalti ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro. Hivi huyu ndio mliosema kwamba hajui kudaka penalti Morocco? Hebu naombeni mnijibu vizuri. Aliyewadanganya Young Africans kwamba Ali Katoro ni mbovu kwenye kudaka mikwaju ya penalti, awarudishie chenchi. Aliwaongopea pakubwa, amedaka mkwaju wa tatu wa penalti. What a big night for him. Baada ya kazi aliyoifanya Ali Salim, sasa anakwenda kuifanya kazi Jean Othos Baleke. Mliosema kwamba maji ya kuoga Tanga yanawekwa iliki, nendeni mkawawekee Simba waoge. Wanatoa ngao ya jamii katika uwanja wa CCM Mkwakwani.